Bwana awabariki sana. Ningetaka kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tuweze kuinuka ili tuweze kuomba. Tutaomba. Mungu wetu, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, asante Bwana, tunakaribia enzi yako mara tena. Baba, tunataka kuinua jina lako, tunakuenzi Bwana, tunakupatia sifa na ibada na shukurani kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Baba yetu, tumepata nafasi nyingine ya kuwa katika ushirika ili kupitia neno lako Bwana uzidi kutuimarisha, ili Bwana hatimaye kila mmoja wetu ajitwalie ukamilifu wa kiroho, tuweze kuwa katika kimo cha Yesu Kristo. Naomba Bwana uweze kuwa na mamlaka yako juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Takase maisha yetu Baba, uondoe mambo yasiyofaa katika maisha yetu Baba, uhuishe kila mmoja wetu, na utusaidie Bwana kuelewa mapenzi yako na kukujua Bwana kwa njia dhahiri zaidi. Neno linasema ya kwamba kukujua ni uzima wa milele. Tusaidie kila mmoja wetu aweze kuwa na ushirika nawe kama mtu binafsi. Baba, ni asanti. Yote ambayo ni kinyume na neno lako Bwana, ninaomba ya kwamba uweze kuyatoa katika maisha yetu. Hatuwezi kujisaidia Bwana, lakini tunaweza kujilaza mbele yako Bwana ili utufanyie kazi. Hebu mapenzi yako yatendeke katika maisha ya kila mmoja wetu. Tusaidie Bwana kuelewa neno lako na kuzidi kuimarika na kupaa juu zaidi. Tusikwame katika hii safari ya kiroho. Mahitaji mengi yaliyo miongoni mwetu ni yafahamu. Ninakusihi Baba ushughulikie hitaji la kila mmoja wetu. Asante Baba, tuko chini ya mamlaka yako. Ninaalika uwepo wako kuwa miongoni mwetu. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ufunuo 12. Ufunuo 12. Tusome mstari wa kwanza mpaka wa 9. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12, naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Kaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa 7 vilemba 7, na mkia wake wakakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo au amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi.
Ningetaka kuongea juu ya kuelewa vita vya kiroho, understanding spiritual warfare. Kuelewa vita vya kiroho. Jumbe unatufundisha kwamba vita ambavyo tumesoma hapa baina ya Mikaeli upande mmoja ambaye ni Kristo na malaika zake, na upande ule mwingine ni yule Ibilisi na malaika zake. Vita hivyo kwanza vilikuwa kule mbinguni, na vita hivyo vilianza kwa sababu ya hamu ya Ibilisi kuchukua nafasi ya Mungu. Angetaka kuwa kama Mungu, haridhiki na nafasi yake, na ndiyo sababu vita vimetokea kule mbinguni. Na hivyo ndivyo ilivyo na mtu wakati anakosa kuridhika na ile nafasi aliyopewa na Mungu. Tunafaa kuridhika na kuwa waaminifu katika nafasi tuliyopewa na Mungu. Na wakati aliasi namna hiyo na akaanza kuleta upinzani mbinguni, vita vikatokea, na shetani na jeshi lake wakatupwa huku. Hao jeshi lake ndio wanaitwa mapepo. Hao wanaitwa mapepo ambao wakiingia watu wanapagawa, wanakuwa na tabia za kishetani. Wakati mmoja walikuwa ni malaika kule mbinguni waliomwabudu Mungu, lakini kwa sababu ya uasi wakatolewa mbinguni, na sasa tunaona huku wakirandaranda, wanaingia na kutoka kuzimu na kurandaranda juu ya ulimwengu na juu ya anga kila mahali. Wakati mmoja walikuwa wanaabudu Mungu. Nabii anasema Ibilisi mwenyewe alikuwa ni kiongozi wa ibada, na anasema usidhani ya kwamba pepo hawajui kuabudu. Wakiingia katika madhehebu wanafanya wale watu waabudu sana, na sio Mungu yuko pale, ni mapepo, kwa sababu nabii anasema pepo hawa walitolewa mbinguni. Kwa hivyo wanajua jambo kuhusu kuabudu. They know something about worship. Na nabii anasema wakati walitolewa kule mbinguni kwa sababu ya uasi dhidi ya Mungu, vita ambavyo vilikuwa kule mbinguni baina ya malaika na malaika sasa vikaingia miongoni mwa binadamu, vikawa ni vita vya binadamu. They became human wars. Na kwa sababu tunaongea juu ya kuelewa vita vya kiroho, najua nabii anasema kwa mfano, kifo hakibadilishi mtu, desturi yake, tabia yake, asili yake haiwezi kubadilishwa na kifo. Lakini kifo kinabadilisha makazi. Mtu akitoka katika dunia hii na ni mwenye dhambi, akiondoka naenda katika ulimwengu wa roho, hatabadilika kwa vyovyote katika desturi yake. Amebadilisha tu makao, jiografia, lakini hatabadilika katika tabia yake, ataenda vile alivyokuwa. Na mwaminio akitoka katika haya maisha na aende kule mbinguni, ukimfuata umpate pale, atakuwa ni yeye yule. Asili yake haiwezi kubadilika, lakini amebadilisha makazi yake. Na wakati shetani alitolewa kule juu mbinguni, na ukisoma Isaia 14 mstari wa 12 mpaka 14, naweza kuona ile nia shetani alikuwa nayo. Anasema, nitakuwa kama aliye juu sana, nitainua kiti changu kuliko nyota za Mungu. Mambo mengi, alikuwa na mambo kama matano ambayo alisema katika moyo wake. Na wakati shetani alitolewa mbinguni, alikuja na yale mambo matano. Asili yake haikubadilika ati kwa sababu ametolewa mbinguni, asili yake haikubadilika. Aliporushwa huku chini, alikuja akiwa na nia ya kutekeleza mambo hayo aliyotaka kutekeleza kule. Ndio sababu unaona katika hiki kizazi ulimwengu wote utasukumwa na kuingia katika muungano wa makanisa ya ulimwengu, serikali moja ya ulimwengu na mamlaka moja ya kuongoza ulimwengu wote. Na kisha wakati bi harusi atanyakuliwa, shetani ataingia katika yule papa ambaye atakuwa pale, iwe ni huyu ama si huyu, papa yule atakuwa pale, shetani ataingia ndani yake, ili hawa watu wote wanaoishi katika ulimwengu huu wasioandikwa majina kwenye kitabu, watu bilioni 8 wamwabudu kama Mungu, kwa sababu hivyo ndivyo alitamani kule mbinguni. Na amefanya kazi hii miaka 6,000 kuweza kuleta kilele cha ufalme wake, ili mwishowe achukue enzi yake juu ya hawa watu. Ni lile wazo alikuwa nalo kule mbinguni, halikubadilika kwa sababu ametolewa mbinguni. Kwa sababu kwenda eneo lingine hakubadilishi kiumbe na hali yake na desturi yake na tabia yake. Na shetani ana mbinu ya kufanya kazi.
Tumesoma hapa Biblia ikisema ya kwamba shetani pale akitumia ufalme wa Kirumi aliangusha nyota za Mwenyezi Mungu. Aliangusha nyota za Mwenyezi Mungu akitumia mkia wake. Lakini si kusema ati shetani ana mkia vile ambavyo tunaona sinema zinaletwa. Naona shetani amewekwa pale, wanasema ni shetani, ana pembe, ana makwato, ana mkia na ameshika huma ama kitu kama hicho. Hiyo ni sarakasi. Shetani hayuko hivyo. Shetani ni roho. Na shetani ni mrembo, na ndio sababu anaweza kuvutia namna hiyo. Kwa sababu nabii anasema hata dhambi inavutia sana. Alitumia mkia kuangusha nyota za Mwenyezi Mungu. Ningetaka tuone vile nabii anasema juu ya mkia, tail, ambao shetani alitumia ili kuweza kuangusha nyota za Mungu. Tutasoma ujumbe hapa. Soma ujumbe. Na hapa ni maswali na majibu mahali fulani katika COD, maswali na majibu. Baada ya kusoma mahali tumesoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 12, nabii anakuja na kueleza jambo hili. Ni nukuu fupi hapa nataka kunukuu. Akiongea juu ya mkia anasema hivi, you know what that was? Unajua hicho kilikuwa nini? Now his tail wasn't like a forked tail like they say the devil has got. Nabii anasema mkia wa shetani haukuwa ni kama huma iliyopindwa kama vile ambavyo wanasema shetani yuko. Alafu anasema it was that tail. Sasa unajua spelling inabadilika hapa. Ile ni tail ya mkia na hii ni tale ya hadithi. It was that tale, that lie that he told. Shetani akaleta hadithi, ule uongo. Ndio ule mkia alitumia kuweza kuangusha nyota za Mungu. And the very Jews by the Roman Empire crucified the Lord Jesus, and over two-thirds of the Jews denied Jesus Christ, the stars which was in heaven, and watch what he did. Anasema theluthi mbili ya Wayahudi walimkataa Yesu Kristo, na ni shetani aliwashawishi kumkataa Yesu Kristo. Na wakati shetani anatumia mkia, unaweza kuona hapo vile tumesoma katika ujumbe ya kwamba mkia sio mkia kama ule wa mnyama wa pori, lakini ni hadithi. Ni hadithi. Shetani anajua kuleta maneno ya kuchonganisha viumbe na kuchonganisha watu. Anajua kuleta maneno ya uongo, na uongo ni mtamu sana kikawaida kwa mwanadamu kuliko ukweli. Watu wengi hawataki ukweli, wanataka uongo. Shetani akaleta hiyo hadithi, na unaweza kuona namna yake ya kufanya kazi. Wakati alikuwa kule mbinguni, akawa na hiyo nia ya kutaka kuwa kama Mungu, alianza kuendea malaika waliokuwa kule mbinguni na akaanza kuonesha Mungu si mwenye haki. Tunafaa kushirikiana naye hapa, tunafaa kuwa na coalition government hapa, tuweze kushirikiana, aweze kuwa na upande mmoja na mimi upande mwingine, lakini anajiwekea mamlaka haya yote. Yaani shetani hakuridhika kuweza kuwa kiongozi wa ibada, angetaka kiti cha enzi cha Mungu. Na kile ambacho alifanya, alianza kuendea wale malaika na kuweza kuwashawishi. Na hiyo ndio sababu siasa ni za shetani, na muaminio hawezani na siasa. Ati ndugu atoke hapa anataka kuwa mbunge, anataka kuwa MCA. Siasa ni za shetani kwa sababu msingi wake ni uongo. Unaenda unadanganya watu, maneno matamu sana, watu wanaamini, unaharibia sifa yule mtu mwingine ambaye mnashindana. Ni roho ya shetani inaongoza siasa. Ndio sababu nabii anasema serikali za hapa duniani zinaongozwa na shetani. Na huwezi kutamani kama ndugu ama dada kuwa mwanasiasa, kwa sababu roho inayofanya kazi pale ni roho ya Ibilisi, sio Roho Mtakatifu. Shetani alikuwa anaenda kutoka kwa malaika mmoja mpaka kwa mwingine, akiharibu ama tuseme hivi, akiwaonesha ya kwamba Mungu si mwenye haki, na angetaka kuleta kitu ambacho ni maridadi zaidi, a better program, a better organization. Nabii anasema katika ujumbe, Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa.
Ya kwamba kule juu mbinguni shetani alijaribu kurembesha ufalme wake kuliko ule wa Mikaeli. Na hiyo ni kawaida ya shetani. Akija na kuonesha ya kwamba mahali umesimama ni mahali duni sana, angetaka alete utaratibu na mipango mizuri zaidi. Huyo ni shetani akifanya kazi hivyo. Na angalia wakati alirushwa hapa, akaja huku na akaenda kule Eden, akampata Hawa. Hadithi ile ile, uongo ule ule ambao ulikuwa nao kule mbinguni ndio ameleta kwa Hawa. Anakuja na shtaki Mungu, anaambia Hawa, Mungu sio mwenye haki. Mambo hayo yote anataka ajiwekee, yeye afurahie mambo hayo na nyinyi mkae kwa shida. Vile tu alikuwa amefanya kule. Kwa sababu anajua huu mti ambao anawaambia msile, anajua wakati tu mtakula mtakuwa kwa wiko naye. Mtatoshana mara moja na mtafunguka macho. Na hataki mfike hapo. Unaona kile alikuwa amefanya mbinguni, ndicho anafanya katika shamba la Eden. Anatumia mkia ule ule, na akitumia huo mkia akaangusha Adam na akaangusha Hawa. Najua Mungu alikuwa anashuka pale jioni, wanakuwa na ushirika na Adam na Hawa. Kwa hivyo ushirika ulikuwa ni wa watatu. Na sasa wakati shetani alikuja, aliangusha 2/3, kwa sababu aliangusha Hawa na akaangusha Adam kupitia kwa Hawa. Sasa ikabaki ni Mungu peke yake pale. Na shetani alitumia nini aweze kuangusha ule mkia, ile hadithi? Unaona, kupotosha neno la Mungu, kufanya uongo uonekane ni mtamu kuliko neno la asili. Mbinu ile ile ndiyo shetani huwa anatumia. Angalia tena alipokuja kwa kanisa la mitume. Mungu ameanzisha kanisa bikira, akaita hilo kanisa, na siku ya Pentecost likajazwa na Roho Mtakatifu. Na wakatokea wakaanza kuandika kitabu cha matendo kwa maisha yao. Na shetani akaona hili jambo ningetaka kulizima. Kwa hivyo kile ambacho alifanya, alikuja akaingiza watu wake ndani, wakaweza kuleta mafundisho ya uongo, wakaweza kupotosha ile injili ya asili. Wale wa Nikolai wakaweza kupotosha injili ya asili. Na kanisa likaanza kwenda kutoka Unikolai kuweka watu watakatifu baada ya Roho Mtakatifu, na likaingia katika Ubalamu, na Ubalamu ni kuondoa neno na kuleta kanuni za imani. Ni ile hadithi ile ile ambayo alikuwa nayo kule mbinguni na kule Eden, sasa ameleta ndani ya kanisa. Ndio sababu nasikia wakati nabii anaongea juu ya vile madhehebu yalitengenezwa, anasema katika kizazi cha kwanza kule Efeso, anasema haya mafundisho ya uongo yalikuwa ni misemo tu, ni misemo, they were sayings. Lakini kizazi kilichofuata ikafanywa sheria, it was made doctrine and law, ikafanywa sheria na ikafika mahali kama hutaamini mambo haya, kwa sababu kanisa Katoliki sasa wamepata mamlaka ya kisiasa, siasa zimeungana na dini, sasa wana haki ya kukuua kama hutaamini vile ambavyo wanasema. Lakini ilianza kama misemo, mafundisho ya uongo yalianza kama misemo katika kizazi cha kwanza, na kizazi kilichofuata ikafanywa sheria na yakafanywa mafundisho. Ni shetani yule yule akileta ile hadithi, na ameleta hadithi mpaka siku ya leo ndani ya ujumbe. Ndani ya ujumbe nilikuambia hapa wiki iliyopita, shetani ameingiza watu wake. The message is infiltrated. Kile shetani hawezi kufanya katika hawa watumishi wake, hawezi kupata ufunuo. Lakini shetani anaweza kupata maarifa ya vile ujumbe unasema. Nabii akiongea juu ya Judas katika nyakati za kanisa, anasema alijua hata baadhi ya siri za Mungu. He even shared some of the mysteries. Anasema hivyo, japo alijua siri za Mungu kiakili tu na sio kwa njia ya ufunuo. Maana ufunuo unaendea wateule peke yao. Lakini mtu yeyote anaweza kupata ufahamu wa kile ujumbe unasema. Yeyote ana haki ya kwenda na kusoma ujumbe na apate ule ufahamu, lakini si kila mmoja anaweza kujaliwa kuweza kuwa na ufunuo wa neno. Kwa hivyo hata ujumbe siku ya leo, shetani analeta watu wake ndani na wameleta hiyo misemo ya mafundisho ya uongo. Na wakati vita vinaendelea namna hiyo, kwa sababu nimekuonesha vile shetani anapigana, analeta hadithi ili watu waamini uongo na waangamizwe. Na ningetaka nikuoneshe hili jambo kwa majuma kadha yajayo, Bwana akipenda, juu ya vita vya kiroho vile ambavyo huwa vinafanyika, na ili Mungu atusaidie kuwa ni wanajeshi wa kiroho ambao wanajua namna ya kupigana na kumshinda shetani, kwa sababu hapa huwezi kuchukua silaha za kawaida.
Huwezi kuchukua mkuki, huwezi kuchukua ngao, huwezi kuchukua bunduki ama nuclear bomb upigane vita vya kiroho. Vita vya kiroho vinapiganwa vikitumiwa silaha za juu zaidi kuliko silaha za kawaida. Nabii anasema the whole armor of the Christian is supernatural. Yaani silaha zote za Mkristo ni za kiungu. Mtu hawezi kuona kama upendo wa kiungu ni silaha, lakini upendo wa kiungu ni silaha. Wakati yule mwendawazimu alikuja kule Oregon, nabii akiwa katika jukwaa, baadaye ya kuchukia yule mtu, na nabii anasema huyu mtu akiwa amejaa pepo alikuwa na chuki nyingi sana, akamtemea mpaka kohozi kwa uso, na kohozi hilo likaanza kutiririka likielekea na kuanguka kwenye viatu vyake. Nabii anasema baadaye ya kumchukia akahisi upendo wa kiungu unavunja kutoka kule ndani, na yule pepo akaangushwa chini ya miguu ya ndugu Branham. Alitumia silaha gani? Upendo wa kiungu. Silaha za kiroho zina nguvu sana, huwezi kulinganisha na silaha za kawaida. Na sisi kama waaminio, vita vyetu tunapigana kwa njia ya kiroho, sio kwa njia ya mwili. Na tunasoma hivyo katika Waefeso mlango wa 6, ya kwamba tunapigana vita vya kiroho na tuna silaha za kiroho. Na Paulo anaongea juu ya zile silaha pale, silaha za kiroho tunazo, na tutazidi kuona mambo haya kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu tuko katika vita. And let me tell you my brother, the battle right now is raging. Vita ni vikali sana hivi sasa katika ulimwengu, na tunaelekea utimilifu wa squeeze, mahali ambapo utachukiwa na watu wote katika madhehebu, watu wa ukoo wenu utawekwa nje, watasema umekuwa ukijifanya sana na mambo kama hayo. Vita vinaendelea. Na wakati shetani analeta hii hadithi yake, anatumia hisi, kwa sababu tuna hisi, senses. Kile unaweza kuona na kuonja na kugusa, kile unaweza kugusa na kuona, hizi za mwili na zile tano za roho. Wakati alikuja kwa Hawa, alianza reasoning, alianza kuhoji neno la Mungu. Na Hawa akaanza kusadiki hayo mambo ambayo shetani alikuwa anasema. Na nabii anasema ili mtu aweze kuanguka katika mwili, anaanguka kwanza katika roho. Roho yake inashawishiwa na shetani, na roho yake ikishawishiwa na shetani, sasa anaweza kuanguka katika mwili. Wakati mtu anaingia kwa uzinzi kwa mfano, ni kwa sababu mawazo ya uzinzi kwanza yamewekwa ndani yake. Yamewekwa ndani yake katika roho yake. Sasa baadaye anadhihirisha kule kuanguka katika mwili, lakini alishaanguka kwanza katika nia. Alianguka katika mawazo yake. Sasa anadhihirisha haya mambo katika mwili. Hivyo ndivyo ilivyo, na shetani anajua hivyo, ndio sababu anatumia ile milango 10, ile milango 10, hasa binadamu ana milango 11 ili aweze kuingia ndani yako. Ndio sababu unaona siku ya leo kupitia elimu, kupitia redio, television, internet, shetani analeta maarifa yake na filosofia na uongo na theolojia masaa 24 kwa siku, ili watu waamini mambo haya. You are bombarded with these things 24 hours. Kwa sababu haya mambo shetani angetaka yaingie ndani ya watu, na unajua haya mambo anataka yaingie ndani ya watu ni mawazo yake. Na mawazo yake yakiingia ndani ya watu, hawa watu wamewashika mateka. Sijui kama unajua hata mtu kufanya mwingine mateka mara nyingi ni kutumia maneno. Anaweza kutumia vitisho ama anaweza kutumia uongo, na yule mwingine aamini, na kutoka hapo awekwe chini ya mamlaka ya huyu ambaye anafanya hivyo. Na shetani huwa anafanya hivyo. Na hiyo ndio sababu tunahitaji filter, kichungi cha mtu mwenye busara. Kwa sababu information, maarifa yameongezeka sana katika ulimwengu na yanatoka kila kona na watu wanaamini kama ni ukweli. Angalia siku ya leo ya kwamba watu wanatumia muda mrefu wakisikiza redio, na hata mtu akiwa na shida katika ndoa yake anapiga simu kule. Sasa nani huyo unapigia simu akusaidie kule? Ni kwa sababu una shida ya ndoa. Alafu watu wanaanza kutoa maoni pale, walevi wanatoa maoni, angefanya hivi na hivi. Unaona? Hivyo ndivyo ilivyo. Na yale mambo ambayo tunasikia katika redio na television tunachukua kwamba ni ukweli na ukweli mtupu. Na ni shetani akifanya hivyo ili aweze kunasa mioyo ya watu, kwa sababu kusudi lake kubwa sana ni kushika nafsi. Najua ukishika nafsi umeshika huyo mtu, kwa sababu nafsi ndio headquarter.
Ukishika nafsi umeshika makao makuu. Sasa kutawala roho na mwili ni rahisi sana. Ukishika nafsi umeshika huyo mtu. Kwa hivyo shetani angetaka alete hayo maarifa yake, alete hayo maarifa, alete filosofia, alete upotofu na aweze kuweka katika maisha ya watu. Angetaka kufanya hivyo, aweke katika maisha ya watu na watu waweze kuwa mateka wake, na hivyo ndivyo anafanya siku ya leo. Na ndio sababu huwa nakuambia usitegemee sana kile ambacho media inasema, kile ambacho media inasema, vyombo vya habari, kwa sababu vyombo vya habari vinaongozwa na shetani. Ndio sababu wakitaka watu waamini jambo fulani, unaona mashirika yote ya habari ni kama wanashirikiana kuweza kuleta habari kama imeinama upande mmoja. Wakati wa uchaguzi wa Marekani uliopita mwaka 20, na mnajua Trump aliwekwa nje, na hiyo ilikuwa ni kupitia wizi wa kura, lakini hakuwa na sauti. Walikubaliana waharibu jina lake na wamuondoe kule kwingine katika platform zao kama Twitter, akaondolewa na hakuwa na sauti kwa sababu wale watu ambao wanamiliki mashirika makubwa ya habari wakati huo wanashirikiana. Shetani ni yeye, Biblia inasema ya kwamba katika Waefeso mlango wa 2, shetani ni mfalme wa nguvu za anga. Na unajua TV na internet na kila kitu zinatumia nguvu za anga. Zinatumia nguvu za anga, na yeye ndiye anamiliki mambo haya yote na anayatumia kuweza kufanya watu waamini uongo wake. Ndio sababu unaona ni mambo mengi sana ya kuzimu, na kuzimu ni eneo la tano, yanapitia kwa simu yako, yanapitia television, yanapitia kwa radio, yanaingia katika maisha ya watu. Uongo unaingia katika maisha ya watu. Mafundisho ya uongo yanaingia katika maisha ya watu, kwa sababu ni shetani akifanya hivyo kwa njia kubwa sana. Angalia siku ya leo, hili jambo linaitwa shoga na wasagaji na wale wengine LGBT. Hilo jambo sasa wanataka kulifanya liwe jambo la kawaida. They are trying to sanitize liweze kuwa jambo la kawaida. Huku mtaani miaka iliyopita walikuwa hawa watu wanakuja wakiwa na pesa, wanakuja wanaongea na vijana mtaani, wanaweza kuambia hawa watu si watu wabaya, yani hawa shoga na wale wengine si watu wabaya, tunafaa tuwakumbatie, we should embrace them, tuwakumbatie kama wale watu wengine wowote, sio watu wabaya. Na hata hawa vijana wanapatiwa pesa ili waweze kuwakumbatia wale kama wanadamu. Ni ajenda ya shetani ikienezwa katika ulimwengu. Na jambo likirudiwa sana, jambo la uongo likirudiwa sana, nabii anasema mwishowe linaonekana ni kama ukweli. Na shetani anajua mbinu hiyo, kwa hivyo atarudia leo na kesho na kesho kutwa mpaka hatimaye ile sensitivity watu walikuwa nayo inakuwa dull. Yaani vile watu walikuwa na wako chonjo, wanaangalia sana, wanafika mahali wanalegea. Ni kama silaha ianze ikiwa na makali yake, lakini baadaye inapigishwa hapa, inapigishwa pale, inakuwa butu. Kutoka hapo haiwezi kukata. Watu wanakuwa desensitized. Ile hisia ni kama imefanywa kufa ganzi. Na sasa yale mambo walikuwa hawawezi kuyasikia, mambo ambayo hawangetaka hata kidogo, yanakuwa jambo la kawaida. Ni shetani akifanya hivyo. Angalia watu ambao shetani alileta katika ujumbe na baadaye wakatoka kama Judas wakiharibu sifa ya ujumbe. Wanasemaje? Tumeona hili wingu sio Mungu. Tumeona ya kwamba ni kule California walilipua rocket ikaenda kule angani, na wakati hiyo rocket inaenda ikaacha moshi nyuma. Tumeona hivyo. Na tumeona huyu nabii hakuwa nabii wa kweli, kwa sababu alisema dunia itaisha mwaka 77, alisema hili, alisema hili, alisema hili. Ni shetani akifanya hivyo, na anatumia vyombo vya habari, anatumia mtandao na kila kitu kuharibu sifa ya ujumbe, to discredit the message, kuharibu sifa ya ujumbe. Na hasa anatumia watu ambao wamewahi kuwa ndani ya ujumbe, kwa sababu nimesema shetani anaweza kupata maarifa ya ujumbe, lakini hawezi kupata ufunuo wa ujumbe. Hawa watu ambao wameshakuwa ndani ya ujumbe na sasa wanatoka na kujaribu kuharibu sifa ya ujumbe wakiwa nje, hawakuwahi kuwa na ufunuo wakati moja, wakati wowote, lakini walikuwa na maarifa ya ujumbe.
Kwa sababu wanaweza kusoma, wanaweza kuangalia hiki na waangalie hiki, lakini Mungu hawezi kuwapatia ufunuo kwa vile sio watoto wake. Lakini wanatumiwa na shetani, na sasa wakiwa nje wanarusha makombora kuelekea ujumbe ili kuweka shaka katika wale wengine walio ndani ya ujumbe waweze kuwafuata kule nje. Na hata unaona wanatengeneza makundi yanaitwa ex-message believers. Ex-message believers, wale ambao walikuwa ndani ya ujumbe. Ni nini kinaendelea? Hakuna kitu kipya. Hicho wanafanya sio kitu kipya. Wakati nabii alikuwa anafanya mikutano kwa sababu ya kuombea wagonjwa, alipokuwa anafanya hiyo mikutano, na sasa pepo wanajua sasa wako chini ya shinikizo, they are under pressure by the Spirit of God. Pepo wanajua hivyo. Nabii unasikia akisema hivi katika ujumbe, unasikia akisema nimeona kivuli cheusi pale, na huyo ni pepo akiwa juu ya mtu fulani, labda ana shida fulani, na nimeona huyo pepo mweusi kivuli cheusi pale, huyo pepo akiita mwingine aliye pale kwa ile kona. Kwa sababu ni nini wanafanya? Wanajaribu kufortify, ni kuweka ngome ili sasa waweze kumpinga Roho Mtakatifu kwa sababu wako chini ya pressure. Anasema vivuli hivyo vyeusi vinaanza kuungana. Na sasa toka hapo siku ya leo, wale watu ambao wanakataa ujumbe wanatafutana. Kwa sababu ni vivuli vile vyeusi vile kuwa jumla. Sasa shetani amepata vyombo tena, anawaunganisha katika vita vya Gogo na Magog ili wafanye vita ya kuchukua mamlaka kwa mara ya mwisho. Unaona? Anapata nafasi nyingine kuona kama anaweza kupata hii trophy. Kwa mara ya mwisho afanye vita. Analeta watu wake pamoja ili waone kama wanaweza kumwinukia Yesu Kristo na kanisa lake. Angalia hiyo roho ikifanya kazi siku ya leo. Ni watu ambao wameacha ujumbe, black shadows, wanaungana na wanatafutana wale wote ambao wameacha ujumbe ili waanze kufanya vita na waaminio halisi, waanze kufanya vita na ujumbe, ikionyesha ya kwamba hawakuwa watoto wa Mungu. Ni shetani alileta watu wake katika framework ya message. Na hiyo ndio sababu hakuna kitu hatari hata wakati tuko ndani ya ujumbe kama fundisho la uongo, kwa sababu fundisho la uongo ni wazo la Ibilisi. It is a very thought of Satan, na anataka kuliweka ndani yako na ndani yangu ili kulemaza imani yako, kwa sababu ukipokea kitu ambacho si neno, imani yako inakuwa paralyzed, unalemazwa. Ukipokea kitu ambacho si neno, unalemazwa, huwezi kuendelea. Na ni shetani akifanya hivyo, na ni mbinu yake ili ya kudhoofishe, kwa sababu haji mara moja tu hivi na kukulazimisha kufanya jambo. Anakuja polepole akitumia ule mkia wake, ni kusema ile hadithi. Ndio sababu Paulo anasema wakati tunaamini hili neno, hatufuati hadithi ambazo zimetungwa na werevu wa watu. We are not following cunningly devised fables. Tunafuata neno halisi la Mungu aliye hai, kwa sababu hadithi hizo za kutungwa, mafundisho ya uongo, ni hayo yanaangusha watu. Unaona, shetani anakuja anaambia sister, msichana, yule kijana hata akikuoa, na ni kijana wa ulimwengu, sio mwaminio, hata akikuoa usijali, si unaona ni muungwana, he is a gentleman, ni muungwana, na baadaye akikuoa utaanza kumshuhudia message na atakuwa brother. Na dada wengi wanaamini hivyo, na ni shetani akileta wazo ndani ya maisha yako, kwa sababu kama yule kijana unaambiwa hivyo si mbegu ya Mungu, utamshuhudia awe nini? Awe make believer. The best he can be is a make believer. Akijaribu sana atakuwa mwaminio wa kujifanya, kwa sababu si mbegu ya Mungu, na mbegu haiwezi kubadilika. Kama sio mbegu ya Mungu, sio mbegu ya Mungu. Lakini shetani anatumia nini? Anatumia reasoning. Na hilo jambo anakuambia yule kijana sio mbaya, ujue ni neno unavunja, kwa sababu neno linasema usifungwe nira pamoja kwa njia isiyofaa na mtu asiyeamini. Na vile vile vijana nao kuchukua wasichana wa kilimwengu kwa sababu wamekuwa warembo sana. Brother haombi aongozwe kwa sister, anaenda anachukua Jezebeli kule mtaani na anasema ni mke wake, na anaanza kumshuhudia. Na kama si mbegu ya Mungu, nafikiri atakuwa dada. Hata akija kanisani, the best she can be is a make believer. Huyo ni Judas miongoni mwetu. Na kwanza wakati unafanya jambo hilo, unavunja neno kwa sababu umefungwa nira pamoja na asiamini.
Ni shetani akitumia ushawishi wake na akitumia hadithi. Akitumia hadithi, na watu wanajaribu kugeuza ujumbe. Tumewahi kuwa na watu hapa kanisani ambao tuliondoa miongoni mwetu wakati walienda kwa njia hizo na wangetaka kurekebisha. Wakiwa kule nje wanasema hili neno linahitaji lirekebishwe kidogo. Mahali linasema ya kwamba huwezi kuwa mtu asiamini, linahitaji marekebisho. Wewe fikiria mtu akiongea kipumbavu namna hiyo, anataka kurekebisha nia ya Mungu. Kwa sababu unajua neno, this is the mind of Jesus Christ. Na anasema ya kwamba ina dosari, angetaka kurekebisha. Kwa sababu ameshindwa kusimama na neno. Mungu atusaidie sana. Shetani analeta uongo, analeta hadithi, anapitia macho na masikio, akilenga roho yako na akilenga nafsi yako ili aweze kukumiliki. Hebu tusome nukuu ya ujumbe haraka kabla ya wakati kwenda sana. Some nukuu ya ujumbe hapa kwa haraka kidogo. Nabii anasema katika ujumbe mmojawapo, from that time, kuna jumbe kadha zinaitwa hivyo. Sasa huu ni ujumbe mmojawapo. Anasema hivi, nitaanza aya 51, from that time, kutoka wakati huo. Anasema when men go to war, they study things to combat. Wakati watu wanaenda vita, kwanza wanasoma mambo fulani ili waingie katika vita. When they first put the helmet on a rookie, wakati wanaweka ile kofia ya chuma juu ya mtu ambaye hana uzoefu, rookie, mtu ambaye hana uzoefu, is not a seasoned fighter, hana uzoefu wa vita. He thought that was the awfulest thing he ever had and packed a 90-pound bag on his back. But when he got out there in battle, he needed every implement. Wakati huyu kijana anaenda vita kwa mara ya kwanza, mwanajeshi ambaye hana uzoefu wa kupigana, anapatiwa bag ambayo anabeba huku nyuma imejaa vitu vingi sana, silaha na kila kitu, na anaweza kushindwa hii itanisaidia namna gani. Lakini akiingia katika vita, hapo ndipo atatambua ya kwamba anahitaji kila kitu ambacho kiliwekwa pale. Kwa sababu wale waliweka pale walijua kila kitu kina umuhimu, kina umuhimu, kina umuhimu wake. Nilikuwa naongea na mtu mmoja wa familia yetu ambayo zamani alikuwa GSU. Na akaniambia, unajua wakati unaenda kule mpaka ile bunduki yenyewe, sijui kama hii sehemu ya mbele inaitwa nusu ama inaitwaje, sijui. Anasema ya kwamba kuna kisu hapo ndani kinaitwa bayonet. Yaani ukienda ukipiga risasi zimeisha na umejipata katika uwanja wa vita na sasa huna risasi, sasa kuna kitu unatoa, sasa ile bunduki inakuwa kisu, sasa unaanza kudunga watu. Kwa hivyo kila kitu ambacho kimewekwa pale kuna umuhimu, kwa sababu risasi zinaweza kuisha na unahitaji kutumia hiyo bunduki kama kisu. Sasa huyu kijana naye atatambua ya kwamba kila kitu ambacho kimewekwa katika ile bagi yake, katika ule mfuko, na anabeba huko nyuma, na anasema 90 pounds, hiyo ni kusema ni kama kilo 40 kwa mgongo. Anasema akienda katika vita atakuja kujua anahitaji kila sehemu ya vifaa hivyo. Anasema hivi, every year they study something different, get something greater because the old becomes obsolete. Na kila wakati hawa watu, tuseme ni serikali za ulimwengu, wanaleta mambo mapya ama tuseme silaha, kwa sababu za zamani zinapitwa na wakati. Our fine planes that we had in the last world war are junk. Ndege zetu ambazo tulikuwa nazo katika vita vilivyopita sasa ni takataka. Billions of dollars worth of them. Na ziligharimu mabilioni ya dola. The old steam engines is obsolete. Ile engine ya zamani ya kutumia maji imepitwa na wakati. The guns that we used first, the old Krag Jorgensen and the Springfield and them up to the modern Garand. Anasema kuna bunduki za zamani zimepitwa na wakati na sasa kuna za kisasa. And now it's an atomic missile. They are all obsolete. We are trying to find something better. Anasema kila wakati, na hiyo ni kweli, tunaona vita. Siku hizi watu wakipigana vita kama kule Russia na Ukraine, tunaona wanatumia drones kufanya vita. Yaani vita vimeendelea jinsi hiyo kwa sababu wanasayansi wanafanya utafiti kila wakati. Na kama wanafanya hivyo, huwezi kuwa mwanajeshi wa kiroho ambaye siku zote ni kuketi chini.
Lazima uwe una advance kiroho na kujua namna ya kupigana. Amen. Na nabii anasema, and when the enemy come around, no, but when God begin to fortify his man, lakini wakati Mungu anaanza kuweka ngome kuzingira watu wake. Najua fortify ni kuweka ngome kama ukuta mkubwa sana wa kulinda watu ili wasiangamizwe na wale wanajeshi upande ule. Kati anaanza kuweka ngome, he gave them the best thing, aliwapatia kitu kifaacho sana, and he never has to change no more, na hawezi kubadilika. Nasema he gave him his word. Mungu alitupatia neno liweze kuwa ngome yetu. Fortification. That is his fortress. Hiyo ndiyo ngome, God's eternal word. Neno la Mungu la milele, umilele daima. Anasema hivi, and when the enemy comes around, na wakati adui anapokuja, we got English spies, we have got spies in England, all over the world we got spies, they got spies from all over the world in here. Yaani majasusi wanatumwa katika mataifa yale mengine kila mahali. Huku Kenya kuna majasusi wa Marekani wako huku, kuna Waingereza wako huku na mataifa mengine, wakichunguza kile kinaendelea kwa niaba ya nchi yao. Ikiwa ni hapa Kenya, Marekani hawafurahii wakati wa China wanaingia hapa na kujenga barabara na kila kitu. Kwa hivyo wanatuma majasusi wao kuangalia ni nini wa China wanafanya hapa na ni nini wanaweza kufanya ili watoe wa China katika nchi hii. Ikiwa watafanya wa China wanakosana na serikali ya Kenya, majasusi watafanya hivyo wa Marekani kwa sababu ya maslahi yao ya kibiashara. Na majasusi wamejaa kila mahali hivyo katika ulimwengu. Unaona jambo hilo? So wanasema hivi, they go spies from all over the world. What are they trying to do? Find what we have tried to achieve. Na wanajaribu kuona ni nini tunajaribu kufanikisha. Majasusi wako kila mahali. Na majasusi wanaingia mpaka kanisa kama hili. Paulo anasema kuna watu waliingia miongoni mwetu ili waone uhuru tulio nao katika Kristo, ili watufanye mateka, lakini hatukuwapatia hata saa moja. We gave them not a moment. Majasusi wako kila mahali. Lakini usijali ndugu, kwa sababu kile Mungu amekupatia kinapita bomu zote, majasusi wote, mamlaka wote, neno la Mungu aliye hai, neno ambalo limefunuliwa. Na nabii anasema, and the devil works the same way. Na shetani anafanya kazi kwa njia hiyo hiyo. He comes in to try to find something what God has did, and then try to find something to counteract it. Sijui kama umeshika hapo. Shetani anakuja na majasusi wake ili aone kile Mungu amefanya, ili alete kitu kingine cha kupingana na hicho. Kwa hivyo akiingia miongoni mwa watu wa ujumbe, anaangalia kile wanaamini, vile wanaamini, vile wanajiendesha, anatafuta mbinu ya kupingana na jambo hilo. Na hiyo ndio sababu mtu hatari sana siku ya leo sio mtu wa madhehebu kule Uhuru na wale wengine wako mbali sana. Mtu anaamini miungu mitatu. Mtu hatari sana ni mtu anaitwa brother na si mtoto wa Mungu. Na anakuwa mpaka anafika mahali anakuwa mchungaji, anakuwa anaitwa mtume na sio mtoto wa Mungu. Kwa sababu ameletwa pale na shetani asome vile desturi ya ujumbe ilivyo na waaminio na kile wanaamini, aweze kuleta kitu cha kupinga ili adhoofishe imani ya watu. Na tutaona hivyo tukiendelea katika mikutano. Anasema he comes in to try to find something what God has did and then to try to find something to counteract it. Aone kile Mungu amefanya ili atafute kitu cha kupingana na hicho. But God has never to change because he gave them his word at the beginning. He is infinite. Lakini Mungu hawezi kubadilika, yeye hana kipimo, aliwapatia neno lake kule mwanzo. He never changes from his word. His church is fortified by this word. Kanisa lake limezingirwa kwa ngome ya neno lake. His first person was fortified, Eve, but when she stopped just for a minute to listen to Satan's tactics. Najua ngome yako ni neno, lakini wakati unakubali mtu aanze kukushawishi dhidi ya neno la Mungu, basi umeanza kujiingiza kwenye hatari. Nabii aliwaweka chini ya ukuta wa neno, lakini siku moja ameenda pale, ameanza kusikiza mtu mwingine ambaye hana neno, ana upotovu. Na hiyo ndio sababu sio vizuri mwaminio kucheza hata na mafundisho ya uongo, kwa sababu mafundisho ya uongo yatakuleta chini. Ni hayo yalifanya Hawa aweze kuangushwa. Sasa Mungu anataka kwanza aweke neno katika nafsi yako, Na lihuishwe na Roho Mtakatifu na lizidi kupata mamlaka. Wakati kanisa la mitume lilizaliwa mara ya pili, nabii anasema Roho Mtakatifu alianza kutoka kwa nafsi zao, lakini alianza kuenea kupitia utu wao wote, mpaka akaanza kuona kupitia macho yao, akaanza kuongea kupitia midomo yao, na akaanza kufanya kila kitu kupitia viungo vyao. Kwa sababu ni Kristo akipata hatamu, mamlaka. Ni Kristo akipata hatamu, akipata mamlaka, ili shetani aweze kuwekwa nje. Ni Kristo akiwa na mamlaka. Na si kusema hakuna vita, kwa sababu hata ni wakati mwingi utajipata ukiwaza mawazo yasiyofaa. Nabii anasema huwezi kuzuia ndege wa angani, wale nyuni wa angani kupitia juu yako, lakini unaweza kuwazuia wasitengeneze kiota juu yako. Mawazo machafu yatakuja mara kwa mara, na si kupenda kwako, kwa sababu ni shetani anarusha, lakini yasitengeneze ngome ya shetani ndani yako. He should not have a stronghold in your mind. Ndio sababu maandiko yanasema tuna nguvu za kiroho za kushusha ngome ya shetani na kila wazo ambalo linajiinua juu ya Yesu Kristo. Mawazo hayo yanashushwa na kuwekwa chini. Kwambia siku moja nabii alikuwa anapita mahali, kaanza kusikia kitu kinamwambia, na huyu Yesu wa Nazareti hakuwa mtu maalum, alikuwa tu ni mtu kama Billy Graham na Oral Roberts. Hakuwa mtu maalum. Na nabii akasema, nikatambua mara moja ni shetani alikuwa ananena nami. Nikakemea hayo mawazo. Nilipoyakemea haya mawazo hayakunijia tena, kwa sababu ni shetani alikuwa anajaribu kumsukumia hayo mawazo. Alipoyakemea yakaenda, kwa sababu ni shetani, ni yule nyuni wa angani sasa akiruka juu ya kichwa cha ndugu Branham, lakini nabii hakukubali yule atengeneze kiota ndani yake. Yaani yale mawazo yaweze kuwa na mashiko ndani yake, yaweze kuwa established, yaweze kuimarishwa ndani yake. Nabii hakukubali jambo hilo. Kwa hivyo tujue ni vita vya kiroho na tuelewe vile shetani anafanya na mbinu zake na mbinu zetu za kupingana naye, kwa sababu sisi pia ni jeshi la Bwana. We are the army of the Lord. Ni jeshi la Bwana na ni lazima tuwe na mbinu za kupigana. Lakini sitaki niendelee kupita hapo kwa sababu ya wakati. Ningetaka tuombe. Asante Baba kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na shukurani, tunainua jina lako, tunasema unastahili. Baba, uko pamoja nasi katika hii safari. Kama si wewe Bwana, tungekuwa tumezamishwa na yule mwovu, kwa sababu changamoto ni kubwa, majaribu ni mengi. Lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi sana Baba, umezidi kushikilia kila mmoja wetu ili Bwana asiangamizwe na yule mwovu. Na tunajua Bwana, kusudi lako ni kupatia kila mmoja ushindi na kumfanya mkamilifu aweze kuwa ni mshindi wa kizazi hiki. Baba, tusaidie na utuongoze, hatuwezi kujiongoza, na uzidi kutufundisha Bwana namna ya kupigana vita katika huu uwanja wa vita. Ulimwengu huu ni uwanja wa vita. Uzidi kutuonesha namna ya kupigana kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tusaidie Baba, tunainua jina lako mahali tulipo na udhaifu, mahali tunalemewa na shetani anapata ushindi juu yetu mara kwa mara. Ninaomba Bwana utusaidie tushinde ule udhaifu, na shetani Bwana asitutawale, lakini awe chini ya mamlaka yetu pamoja na jeshi lake la mapepo. Hebu na kila wazo ambalo linajiinua dhidi ya Kristo likashushwa na kuwekwa chini ya miguu yetu, na kila mmoja Bwana Kristo apate hatamu na mamlaka juu ya maisha yake. Asante Baba yetu. Naombea wagonjwa, kila mmoja ambaye anaugua katika mwili wake. Ninakemea maradhi, ninaomba uguse mwili wa kila mmoja wetu Baba. Kwa mapigo ya Yesu Kristo tuliponywa. Gusa mwili hivi sasa na uondoe maradhi yote yaliyo katika miili yetu. Kifanya hivi Bwana, sifa na utukufu zitakurejea wewe. Ni asanti, tunasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.